Mkubwa. Wewe, mkubwa. Sasa ndombolo hizo.
Furaha kwangu imekuwa kama usiku wa giza, najaribu kufoche furaha lakini
Halo dada, niambie. Mbona kama unalia?
Si kama nalia kwa maumivu, lakini nalia machozi ya furaha. Anita, shemeji yako amerudi.
Eh?
Yaani Anita, mdogo wangu, unajua wewe ni kama nabii fulani. Yaani kile ulichokiwaza ndio kilichotokea. Shemeji yako walikuwa wamemteka.
Eh? Jamani, hawajamuumiza lakini.
Ninachoshukuru Mungu hawajamuumiza, ila ana majeraha kidogo tu.
Ah, jamani, mpe pole. Baadaye nitakuja kumuona.
Hamna shida, zimefika.
Haya, poa, baadaye.
Aya, na wewe pia.
Wameshaingia kwenye mfumo. Hii vita bado ni mbichi. Tutakula sahani moja.
Furaha kwangu imekuwa kama usiku wa giza, najaribu kufa.
Yaani kula ushibe. Ukimaliza kushiba sasa uniambie ulienda wapi na ilikuwaje simu yangu ukanizimia. Umeniambia nikuletee chakula, nimekuletea chakula alafu nimekukuta haupo. Hivi wewe mwanaume wa aina gani? Kwenye kula
Nakula nikimaliza uniambie na wewe hiki chakula umekitoa wapi? Kwa sababu mimi naweza kumbuka mimi nimeacha shilingi 2000. Nakumbuka buku moja hadi wewe mbili. Leo niletea basmati na nyama bila shilingi 5,000, mimi nimeacha shilingi 2000. Utaniambia umetolea wapi? Mshenzi wewe. Unaweza kula kabisa nyama hiyo.
Ah, kama ni 2000 sasa si ubakishe, uache. Walia nini? Na umeacha 2000. Kiacha 2000 utakuta kuku hapa. Hii ni Tanga. Mombasa nauli 2000 tu.
Mbona kama utakanipande kichwani? Yaani Tanga na Mombasa, Tanga na Mombasa maana yake ni nini? Yaani unachomaanisha wewe yani? Mume wako unaongea maneno kama hayo. Au kwa sababu hiki chakula chako? Sema nikupatie basi, achukua rudisha.
Tukuone. Hali tu. Nyo.
Wewe una bahati, mimi nina huruma.
Huruma upo. Kitapike tukuone.
Tapike? Tapike nyama. Acha tu nile. Nakula tu kwa sababu ni kuku. Lakini mimi sikufichi, wewe chakula kingine. Mimi ningekuwa na uwezo wa kutupa hapo nikatupa kwa vile vyakula kwa usimango hivi vyakula gani hivi?
Wewe na mkubwa. Wewe na mkubwa. Sasa ndombolo hizo. Wewe na mkubwa. Wewe.
Sinataka gaga hiyo jamaa hapo nyesi elewe da mkubwa. Unanielewa vizuri shoga yangu? Unanielewa?
Nigogee vipi? Kwani mimi mwenyewe sinaondoka zangu nimechoka.
Hujui ulichokifanya wewe umenifokoa ujue.
Mimi sijakufokoa, mimi naondoka zangu, mimi nimechoka. Utanilaza mpaka saa ngapi? Mimi na mambo mengine sasa hivi.
Hebu ngoja nikuangalie.
Sasa uniangalie vipi pochi?
Wewe, hebu tulia. Tulia, fungua. Nini? Amka. Nini? Hii ya babako. Hii ya mamako. Eh?
Hii ya bibi yako. Namfungua naangalia, sina imani na wewe tena.
Hiyo.
Sasa habari za kiniausha. Fungua hapo. Hizi nini?
Sasa hizi unapeleka wapi hizi pesa? Mimi wewe si tumelala wote mpaka asubuhi, si alikuwa ni makubaliano ni pesa.
Kwani wewe tulivyonangamuana hujaona raha, hujasikia raha, hujasikia utamu? Hujasikia utamu? Nipe nikupe, raha tupate, njoo upate mambo matamu toka kwangu uliko unaona nini? Upo nyonyo. Kwanza mimi sina imani na wewe.
Ndio hivyo hivyo tu.
Sikiliza, mimi nakwambia wewe usinipangie. Wewe usinipangie mimi, hebu tulia. Sina imani na wewe.
Mungu acha.
Wewe achia sasa. Isa niliweka kwenye kabati. Wewe ndio wewe umenisearch kwenye kabati. Oya wewe.
Ni mchuzi kanielekeza.
Nani?
Mchuzi kanielekeza, kaniambia mmepiga ishu afu umemzungu mwenzio. Na wewe ni tapeli kweli, simuona hata huko ndani tumelala wote lakini unipi pesa yangu. Ndio amenielekeza nimpelekee hiyo saa. Nipe basi hata 30,000 ya nauli hapo.
Akwambia nani?
Kaniambia mchuzi nimpelekee.
Ah,
Nipe 30,000 ya nauli, mimi nitaondokaje jamani wewe tumbo la bado.
Wewe kwenda mwana kwenda wewe usiojua kujilemba wala hujui kuvaa kilemba. Na kufungulia jibwa mimi. Jizilo. La tamu lakini nao sina matatizo.
Mama, tuende mbele tu nyuma. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Ah. Kweli mama nimejilalamisha. Ila mke wangu wa kiboko. Mama anajua kupika. Mashallah.
Ndio. Kuna wasamba tunaofeli kwenye mapishi. Je, kukosea sasa.
Wasambaa kwa sifa. Msisifiwe kidogo nakwambia. Bichwa hilo.
Na hapo sijatia nazi. Ni mafuta.
Lakini mke wangu, hem tuongee kweli. Mimi nimekuachia shilingi 2000 tu. Buku moja na jela hizo. Hicho umetoa wapi?
Yaani kwa hizi hasira nilizokuja hapa sijakukuta. Mpaka utaponiambia uliendelea umeenda t-shirt 1 8. Ndio nitakueleza mimi chakula nilichokipata.
Habi. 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 Hey. Jamani. Kwani unaendeleaje?
Bado siko sawa. Kiuno kinaniuma sana.
Basi pole mme wangu. Nilikuwa nimekuja kukuuliza nikupikie chakula gani?
Baby, mimi nakula chochote kile.
Sio useme chochote, alafu mimi nije kukuandalia chakula useme baby ya kipande, sitofurahi.
Toka nilipokuwa huko sijakula chochote. Kwa hiyo mke wangu, nakujua wewe maisha lako kwenye kupika. Siwezi kukupangia. Wewe niandalie chochote kile.
Basi usijali. Mimi nakupikia kile chakula chako pendwa. Basi acha niende gengeni. Kanue madiko diko je kukupikia.
Nitafurahi sana mke wangu.
Haya, I love you.
Wewe ndo mkomboti. Wewe ndo kiboko ya wanawake, pumbavu.
Naumwa mke.
Kwa mchuzi. Oya. Oya. Mchuzi uka.
Simjui mchuzi.
Nini? Hivyo wewe una akili au unajichanganya changanya unajichanganyikiwa au sio?
Mimi si nimekwambia mchuzi simjui. Tatizo ni nini?
Umjui mchuzi kwa staili ipi? Wakati wewe unakaumu, wewe sikiliza mimi nikwambie hapa.
Ah bro.
Kunya.
Sasa unakunyaje sasa hapo?
Nyanyesi una habari za mimi mwenyewe ujue chizi ujue, usinichukulie baridi ujue.
Ah bro, kama unataka choo kile pale nenda kanywa.
Choke kwa wapi?
Si choo hapo, choo nenda kanywa.
Hapa kabisa nilinde najaza.
Oa bro, basi basi.
Sema nini? Mchuzi uko wapi?
Basi. Ah, usije sasa hapa, nani atazoa? Ah, basi basi bro. Mchuzi chooni. Chooni bro.
Na utasema tu.
Mpaka niseme chooni, chooni baba.
Asante, asante mama.
Huyo huyo. Baby, baby, subiri kwanza, hebu sikiza. Hicho cha mwisho.
Cha mwisho? Usiweze kusema cha mwisho wakati unakula hapa afu ndani una kazi nyingine nzito baby.
Shughuli. Baby, mimi sinaumwa.
Unaumwa? Nani kasema?
Hatufanyi.
Baby. Hivi baby, huko ulipokuwa walikuwa wanakupa chakula kweli?
Hawajanipa chakula chochote kile.
Na hawajafanya vibaya kweli?
Unataka kumaanisha nini? Mimi komando. We, na utunza huo. Nimeutunza miaka yote. Hakuna mtu akunifanya chochote. Huyo huyo.
Oh, yeah. Furaha kwangu imekuwa kama usiku wa giza, najaribu kufoche furaha lakini na furaha kwangu imekuwa kama usiku wa giza, najaribu kufoche furaha lakini nashindwa.
Huyo huyo.
Mambo yananielemea, mapenzi kwangu.